Okay, kwa majina yangu naitwa Stanley Charles, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea hapa mkoani Dodoma, jiji la Dodoma.
Okay, sawa. Umekuwa na kimya kirefu sana tangu ule wimbo Moyo Wangu umeutoa, lakini vile vile kuna wimbo hapo katikati ambao uliweza kutoa na ukawa kimya sana. Sababu ni nini?
Mimi ukimya wangu wakati mwingine kutokana na mambo mengine ambayo nakuwa nayafanya, maana mbali na uimbaji pia mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwinjilisti, lakini kwa sasa pia ni mchungaji. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine ukimya wangu ni kutokana na huduma nyingine ambayo nakuwa naifanya.
Unawezaje kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja zote, ikiwa ni huduma?
Mungu mimi ninamtukuza sana kwa sababu amenipa, naweza nikasema neema ya pekee. Naweza nikafanya wakati huu uimbaji na wakati huu nikawa nafanya kazi yake ya kuhubiri Injili na kufungua makanisa. Hakinizuii kitu kwa sababu naona vyote ni huduma moja, wote ni uinjilishaji.
Tuambie umefungua
Kwa hiyo naweza kusukuma vyote kwa pamoja.
Tuambie umefungua makanisa mangapi mpaka sasa hivi tangu umeanza huduma hiyo, huduma ya kufungua makanisa na kuwa mwinjilisti pia?
Kwa sasa nadhani yanaweza kaa karibia matano, maana kuna ile ambayo sasa hivi tumelifungua hapa Mvumi tangu mwaka jana mwezi wa pili, tunakamilisha mwaka sasa toka tumelifungua. Nadhani baada ya hapo pia nina safari nyingine ya kuendelea kufungua mahali pengine.
Tuambie kuhusiana na wimbo wako mpya wa Mbingu Zisinyamaze. Ulilenga nini zaidi katika kufikisha ujumbe kwa hadhira?
Lengo langu nilikuwa nalenga kutokukata tamaa, maana mbingu siku zote wakati mwingine unakuta watu wapendwa au watumishi tunaomba jambo kwa ajili ya Mungu, tunaona kama kuna hali fulani ya ukimya hivi, lakini siku zote nimelenga mambo mengi sana ndani ya huu wimbo kwamba tunaposema mbingu isinyamaze, mbingu siku zote huwa ina kawaida hainyamazi. Kwa hiyo tukiomba bila kukata tamaa, mbingu huwa hainyamazi. Lakini pia nikasema mbingu initambulishe. Kuna wakati unaweza ukawa unakataliwa na watu, lakini Mungu akawa anakujua. Basi mbingu acha ikutambulishe miongoni mwa hao watu wanaokukataa. Tunaona hata Yesu Kristo alipokuwa anaenda kubatizwa na Yohana, Biblia inasema kwamba mbingu zikafunguka, sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Akatambulishwa na mbingu. Kwa hiyo na mimi nikaamua niibebe huo ujumbe kusema ya kwamba kumbe mbingu hainyamazi, mbingu inaongea, mbingu inasema. Ndio maana nikasema mbingu isinyamaze kwetu, isinyamaze hata kwa yatima, isinyamaze kwa wajane.
Video ya wimbo huu wa Mbingu Zisinyamaze ni lini utapatikana YouTube?
Huo wimbo tayari upo YouTube kwa sasa, nadhani tumeupandisha tangu juzi uko YouTube. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji audio anaipata YouTube, lakini tupo kwenye maandalizi ya kufanya video ya huo wimbo.
Okay. Sawa. Arusha lini?
Arusha nitawamisi sana kwa kweli, nawapenda sana. Nadhani huko Arusha kama Mungu akanipa neema mwezi huu wa pili mwishoni huko naweza nikawepo Arusha.
Okay, mimi nikushukuru sana StanleyCharles, na naamini pia watu wataendelea kufuatilia wimbo wako wa Mbingu Zisinyamaze ambao unapatikana kupitia YouTube. Ila jina la YouTube channel ambao utakuwa unaitumia katika nyimbo zako ni jina gani?
Ni StanleyCharles. Wakiingia tu YouTube StanleyCharles wataiona akaunti yangu nimefungua hapo. Wasahau kusubscribe pia kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mbalimbali yatakayokuwa yanaendelea kwenye hiyo YouTube yangu channel.
Okay, kwa hawa ambao pia watahitaji huduma yako kwa huku ukanda wa kaskazini wanawezaje kukupata?
Okay, kwa ukanda wa kaskazini wanaweza kunipata kupitia nambari ya simu ya 0717512047.
Okay, unaweza ukaitaja tena?
717512047.
Okay, mimi nikushukuru sana StanleyCharles kwa time yako. Mungu akubariki sana. Tuko pamoja kwenye playlist ya nyimbo kali 10 za muziki wa Injili na nikushukuru sana.
Amina, nashukuru pia. Mungu awabariki sana, nawapenda sana watu wa Arusha. Mungu awabariki mno.
Amen, amen, amen. StanleyCharles, mwimbaji wa gospel kutoka Central Zone au kutoka ukanda wa kati pale Dodoma, akizungumza nasi live on live kutokea hapa Ngaramtoni, Arusha, Asiri, the City of Praise. Mimi naitwa Method Charles, niseme asante kwa kuwa pamoja na mimi pia kwenye the playlist ya nyimbo kali 10 za muziki wa Injili.
Mbingu isinyamaze kwa ajili yangu mimi.
Nataka mbingu initambulishe kwao, wajue ya kwamba mimi ni mwanao, kama vile ilivyoweza kumutambulisha Yoshua, kama vile ilivyoweza kumutambulisha Danieli.